Na kwa wale watakaofeli form 6, kumbukeni mko wenyewe. Kuna wa big dimples. But everything was beautiful. Yeah? Everything was nice and tight. Juzi niko na rafiki yangu mmoja bana, ni mwanamuziki mkubwa sana Tanzania. Nisingependa kusema jina lake, Kiingereza hakiko vizuri sana. Kwa hiyo nisingependa kusema jina lake. Tulikuwa tumekaa zetu kwenye party, wakapita wazungu wawili mapacha. Very beautiful. Ikabidi nimshtue, wewe Barnaba. Akageuka. Alipogeuka tu akawaona. Oh mama. Ikabidi nimwite wale wazungu wakaja hapa. Unajua ana Kiingereza vyake vingi. Nikamwambia piga sauti. Wapige sauti. Barnaba akaangalia wale wazungu. Akaanza na yule wa kwanza. You. Samahani, hiyo sio sauti yako. You. You're handsome girl. Cute. Sexy. Akamgeukia wa pili. You. Akakumbuka sasa ameshatumia maneno yake yote ya Kiingereza. Yameisha. You. The same. Nikawadismiss wale wazungu wote waondoke, maana sitaki kumembarrass. Wakaondoka. Ile wanakaribia kufika pale, Barnabas akakumbuka neno lake la Kiingereza la mwisho. Akawageukia. Hey! You look twice. Sema woyo! Woyo! You guys look beautiful. You guys look beautiful, beautiful. By the way, mke wangu amechelewa kama kawaida, wanawake. Wameenda kurepresent bungeni, kuna baadhi ya watu ambao hatujaweza kufanya vizuri. Tuweza kwenda huko today, we have a big show and everything. But still love is going to be there. Tutapigana baadaye usiku, lakini in the morning tutacheka kama kawaida. It's a normal thing. Drama. Eh? So, speaking of Bongo Movie, kwa sababu nimeongelea swala la mke wangu. Speaking of Bongo Movie, Bongo Movie bana creativity. Hey, creativity Mungu wangu. Bongo Movie sisi tunaanza kuangalia day one mpaka leo same thing. Angalia wazungu, something is natural. Beat linapigwa sehemu, beat inapigwa. Inatakiwa kupigwa hapa, beat inapigwa. Schwarzenegger anaingia anaenda kuua jambazi. Anafika anamuua jambazi. Beat limepigwa sehemu yake. Bongo Movie, beat inapigwa sehemu hata uelewi kama beat inatakiwa kupigwa hapa. Ni bosi anaingia ofisini. Unajua bosi anaenda kuua wafanyakazi wake, anaingia, anamwona secretary. Anafika mlangoni, anakumbuka, anamgeukia secretary. Mpigie kamanda wa kituo cha polisi cha Oysterbay. Unajiuliza, kimenuka. Unajua anamwambia nini? Mwambie. Hapa anageukia mlango kwanza. Mlango unajua kwa kama kawaida yetu. Milango hatusomage hata zimeandikwa nini. Mlango umeandikwa pull jamaa. Anamgeukia yule secretary anamwambia, nimesema mpigie kamanda wa kituo cha Oysterbay. Mwambie. Unasema kweli kimenuka. Mwambie Merry Christmas. Anatembea. Hapa anageuka tena. And Happy New Year. My name